Katika kijiji cha Makwenyeni hapa Lungalunga, kaunti ya Kwale, Mzee Sefu Bakari unapomtazama utadhani kila kitu kishwari, lakini sivyo.
Nilianza tu mchezo mchezo kufura tembe moja kwanza.
Ukubwa wa mavazi aliyovaa na hata namna anavyotembea unaashiria madhila anayopitia.
Hata uzito kama huo ukitembea, hata kiuno pia utakisikia ni kizito.
Kwa kipindi cha miaka 5 tangu korodhani zake kuvimba, hana uwezo wa kutimiza tendo la ndoa kwa mkewe.
Hamu ninasikia, hata nina disa, lakini sasa nikifikiria ile shughuli wakati tukuifanya, naona kama yule mwenzangu namuonea, kwa sababu kwanza sitomridhisha.
Lakini si Sefu pekee mwenye masaibu hayo.
Naweza kukaa miezi 5 6 bila kutamani. Shida yangu ni kula na kulala.
Mficha uchi bila shaka hazai. Hizi ndizo semi zinazoinikizwa katika kijiji hichi cha Mokonyeni hapa Lungalunga. Iwapo kero la mapumbu halitatafutiwa utatuzi na serikali, basi huenda kizazi kizima kikaangamia, kwani tendo la ngono limedumazwa kabisa na mapumbu.
Idadi ninayoifahamu ni zaidi ya watu 7, na idadi hii ni kubwa nikilinganisha na sehemu zingine au vijiji vingine.
Wengi huwa wanakimbiwa na mabibi zao kwa sababu hiyo, kwa sababu pengine ameoa mwanamke, mwanamke bado yuko active, lakini yeye amechoka, yani hawezi kazi.
Mapumbu ama mishipa ni ugonjwa ambao kwa kiwango kikubwa katika eneo hili unasibishwa na imani za kishirikina kiasi cha wengi kudinda kwenda hospitali kwa matibabu.
Kuna wengine ambao wanasema zinaletwa na matumizi kama ya kunywa haya madafu, maji ya madafu, the juice ya mnazi zile, the young ones. Kuna wale wengine ambao wanasema it is sexually transmitted, lakini unapata kwamba all these are myths.
Lakini je, husababishwa na nini?
Ni ugonjwa ambao unasababisha na aina ya minyoo ambayo inaitwa lymphatic filariasis. Now hii minyoo inasambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia mbu, aina fulani ya mbu.
Daktari hapa akieleza kwa nini sasa wameimarisha kampeni dhidi ya ugonjwa huo.
Tumeweza kufanya hii mass drug administration kwa kila mtu. Tumeweza tayari kufanya kule Kilifi, Taveta, Tana River na Lamu.
Serikali ikianzisha mpango wa miaka 5 kuangamiza ugonjwa wa mishipa kupitia usambazaji wa dawa za nduli hii na kuchukua takwimu za walioathirika. Na je, kuna tiba?
Wale ambao wameshapata haiwezi kupona kutokana na kumeza hii dawa. Tunataka kuweza kusaidiana na partners and other stakeholders ili tuanzishe surgeries in the major hospitals within the coast region.
Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Niki Gitonga kutoka kaunti ya Kwale.